Umewahi sikia mtu wa SDA ameshikwa na kaswende?
Karibuni sana wapendwa, wale mnanipenda, hata wale hamnipendi, utadu. Utadu, niko na ID, niko na passport, niko na devu, utadu, sitaki kusoma mimi.
Bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli?
Kitioke ndiye no. Wale mnajua hiyo. Sasa nimekuja tu na habari njema. Nataka niwaletee mke wangu, my baby. Ngoja, huyu mama ameimba.
SDA analala njaa. Umewahi ona? Have you seen it? No.
Ongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Wewe tegemea Mungu. Serikali ije kwa Onyango, ije kwa Kamau, ije kwa nani? Karibuni sana wapendwa, wale mnanipenda, hata wale hamnipendi, utadu. Utadu, niko na ID, niko na passport, niko na devu, utadu, sitaki kusoma mimi. Kama wewe ni mwalimu hata ni block, sitaki kusoma. So what? Hello. Salimia mtu mwambie mind your own business. Yeah. Saa yote mtu anakubeba na unabeba watu, mind your. Kama mimi ni mjinga, wewe mwerevu, enda kwa werevu. Sinete ujinga. Hapa ni Mukuru kwa Njenga kwa Mukuru. Ngoja. Hapa ni Mukuru kwa Njenga ama Njenga kwa Mukuru? By the way, nimewapenda sana. Kabisa. Nyinyi mmehaso kweli. Mmejaribu sana. Kutoka hapa wale walikuja kanisani, wajua siku wanafikiria ni mbali hivi. Mimi nafikiria ati ni hapo tu Marikiti hapo chini. Hey, my friend. Kama nyando mwaike wakitioke ndiye no. What? Wale mnajua hiyo. Sasa nimekuja tu na habari njema. Nataka niwaletee mke wangu, my baby. Ngoja, huyu mama ameimba. Huyu ameimba akuambia. Eva, uka. Ni mukamba, uka. Uko tapanie. Nundu hii. Anekio uwe. Matianie na mume miakena. Yimokio akatano nana maboya. Nana mosi ya uba. Menuka. Yue, mundu siwe musomu ena DPH what? Nyamwesu etawa DB P H B HBD. PH PAG PhD. Mi ununua gari kama kiatu tu.
Oh yeah.
Kama kiatu naweza nunua mbili tatu. Sababu hiyo roho nilipata. Gari yangu ya kwanza nililipa 10,000.
I don't want peace. I want problems always.
Balance 370 before God, I swear. DJ 10,000. Nikaendelea kupata 10,000 ni muujiza. Nikaendelea. Kuna mtu hapa ambaye haujaelewa kwamba ni wewe ujiumbe kwa Mungu.
Makofi.
Mambo ya serikali wachana nayo. Mambo sijui ya minister, sijui rais ni kabila gani. Ule alikuwako Mkikuyu alitutahirisha. Wamekuwako Kibaki, wamekuwako Uhuru. We don't depend on president. We depend on God. Hiyo mambo ya kuingiliana na watu wa serikali wachana nayo, wafanye kazi yao.
Viongozi hawapingi hata kama ni uongo. Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo.
Maana hata ukiingiliana nao they can't give you. If they give you, they will use you.
Ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Wewe tegemea Mungu. Serikali ije kwa Onyango, ije kwa Kamau, ije kwa nani, na tutaishi kwa jina la Yesu.
Oh yeah.
Ati kwa sababu rais ni Mkikuyu sasa ati sisi wa Kikuyu tuko na kiburi.
Gai.
Anyway.
Wangapi walitahiriwa? Kwa sababu nani? Wangapi walipewa? Siwende Gatodo. Siwende Gatodo. Siwende kule kwa Moi. Msikubali kuchafuliwa na hawa watu.
Wanaume ambao mnanisikiliza, mnisikilize kwa makini sana. Wanawake wa kule barabarani hawezi kuwa na uchungu na hela yako hata siku moja. Anajua hana future na wewe. She knows she doesn't have a future with you. Hakuhurumii. Hata kama anakuonyesha kukuhurumia namna gani.
Really?
Uongo hiyo. Kaka yangu hakuhurumii. Biblia inasema kahaba ni shimo refu. Shimo ni shimo. Sababu anakutengenezea mazingira ya wewe kuendelea kumhudumia. Hawezi akakuvuruga kwa sababu anajua akikuvuruga atakosa zile benefits.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Kumbafu. Wachana na hiyo.
Tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe.
Uongo hiyo.
Watu wa SDA ni kanisa ya watu wanaenda mbinguni.
Really?
Si ndio?
Wewe nyamaza, nyamaza. Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Sisi kama watu wa SDA
Connecting.
tunaamini kwa the Bible. Sisi kama watu wa SDA ni watu tunaamini kwa dressing, hygiene, proper hygiene. Umewahi sikia mtu wa SDA amesikwa na kaswende? Umewahi sikia mtu wa SDA amesikwa na homa? Hiyo wacha kwa Catholic, hiyo wacha kwa roho. Umewahi sikia mtu wa SDA analala njaa? Umewahi ona? Have you seen it? No.
Hii na trend hii. Really? Hii ni mbaya. Hii leo itakuwa kwa TikTok. Watasema nimechanganyikiwa siku hizi. Na ubiri wa kofia kwa kanisa. Enyewe ziko hizi eh? Na ingine hapa hii.
Hii ni maajabu.
Hii ni noma mzee.
Umekucha.
Wajua mkuniona wakati huo nilikuwa mwenyewe. Hamkuniona.
Oh yeah.
Hamna picha zangu, mimi nilikuwa mwenyewe kabisa. Sasa hii nimeletewa.
This man.